Katika maeneo ya manispaa tukiwa na mama zetu ambao wamechukuliwa katika maeneo ya Darajani na kuletwa hapa, na kuletwa kwao hapa ni kwa tatizo tunaloita ombaomba ambayo imeenea sana katika maeneo ya Zanzibar. Kwa hiyo leo hii ukiungana nami live na wahusika wa habari hii wataeleza nini kilichowasibu mpaka kufikia katika steji hii ya hali ya kuombaomba. Zanzibar hahitaji kuwa na watu aina hiyo. Kwa hiyo wanaweza wakaeleza maoni yao na chanzo ambacho kilichosababishia mpaka kufikia katika hali hiyo. Labda nikikutana na mamangu hapa anaweza akajitambulisha jina, nani na anatokea wapi. Sasa hizi mamangu, vipi hali?
Sawa. Nzuri.
Naomba ujitambulishe jina, kwa jina unaitwa nani na mkazi wa wapi?
Jina naitwa Lea Lusena kutoka Shinyanga.
Kutoka Shinyanga.
Ndiyo.
Na Zanzibar umekujaje kujaje?
Nilikuja kuomba msaada, nisaidiwe kwa maana mimi nina shida, ni mlemavu wa kutembea siwezi. Kwa hiyo nasomesha watoto wangu, uwezo wa kuwasomesha sina. Nikaona niende huko Zanzibar nikaombe msaada ili niweze kusomesha watoto wangu ili waweze baadaye wanisaidie, kwa maana mimi nilishindwa hata kusoma, wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kunisomesha, ndio maana nikawa kama hivi, watoto wangu nimezaa ndo wanasoma, ndo nataka nihitaji vitu kama msaada ili niweze kuwasomesha.
Na watoto wako wana umri wa miaka mingapi?
Mmoja nilimzaa mwaka 2000,
Labda una watoto wangapi kiujumla?
na watoto wanne
Wanne. Na watoto wao wako Shinyanga au wote unao Zanzibar?
wako Shinyanga.
Zanzibar nani ambaye alikupa msukumo haswa kuja hapa? Kwa sababu kitaratibu wa tamaduni zetu za Kitanzania mtu huwezi kwenda sehemu bila kuwa na jamaa au mtu ambaye aliyokupa maarifa, njoo sehemu fulani utafikia sehemu fulani. Labda mtu gani ambaye alikushawishi sasa kuingia Zanzibar?
Kuna mtu mmoja alitokea huko Shinyanga ndo akaja huku akasema, huku njoo huku kuna msaada zaidi kuliko sehemu zingine, kwa maana huko Dar es Salaam watu wamejaa mno kuomba msaada. Ndio maana nikaja huku ili nipate haraka haraka msaada niweze
Na tukiacha Zanzibar, kuna sekta gani yoyote ambayo uliopita kuomba msaada, ikiwa ni sekta za kidini au za kiserikali? Kwa sababu tunavyoelewa msaada, mtu anaomba katika sehemu za ibada, ikiwa ni kanisani au msikitini. Sasa ni sekta gani ambayo binafsi umepita wewe kabla ya kuchukua hatua ya kuja Zanzibar kwenda kuomba msaada?
Kwa kweli sijapita, sijapita.
Kwa kweli hujapita. Huoni kwamba hilo ni tatizo? Umechukua uamuzi ambao hata hujafikiria kitu gani ambacho kitakachotokezea mbele. Zanzibar ni nchi ya watu, na Zanzibar umekuja hapa tayari umeunganishwa na mtu na hujui kitakachokukuta hapa. Jamaa pengine alokuunganisha akaja akaruka juu. Kwa huoni kama hili litakuwa ni tatizo?
Hapa ndo mtanielewesha kwa maana mimi sikujua hivyo.
Ndiyo, kuelewa kupo, lakini fikra pia nayo unatakiwa ufikirie. Zanzibar ninapokwenda, je, huku kuna sekta binafsi au sekta za kidini hazisaidii za Arusha watu ambao wenye matatizo?
Kwa maana sijafika hapa, sitasema labda.
Na labda hapa unaishi kwa nani Zanzibar?
Nimepanga chumba tu mimi mwenyewe
Umepanga chumba na unakuwa unalipa kwa miezi 6 au miezi 3 au mwezi mmoja tu?
mwezi mmoja tu,
Na unalipa kima cha kiasi gani kwa kukadiria kwa mwezi?
anisaidia tu kwa 10,000 kwa mwezi.
10,000 kwa mwezi. Na unamkamilishia kodi pasavyo baba mwenye nyumba?
Sina mwezi mmoja tu ndo nalipia.
Ni mwezi mmoja tu kuja Zanzibar. Na vipi mahitaji yako ya chakula, mlo wa kila siku, unajihudumikiaje?
Pia hivyo hivyo tu, nakula mara mbili kwa siku au mara moja tu kwa siku.
Na pesa za chakula hizo zinapatikana kwa biashara gani au kwa njia hii ambayo ya kuomba msaada kwa watu wengine?
Nikiomba msaada nikipewa kwa watu wengine ndo nagawa hapo, napata chakula, wengine naweka akiba ya wanangu ya kuwasomeshia.
Unajua katika kuomba kuna njia mbili, kuna kupata na kukosa. Kwa hiyo endapo utakapokosa, je, unajihudumikiaje masuala ya chakula?
Sasa hilo siombei nikose, ombea
Na unadhani ni njia ambayo inaweza ikakusaidia wewe na familia yako uliyoiacha nyumbani Arusha,
sio Arusha, Shinyanga.
nyumbani Shinyanga?
Inaweza ikakusaidia. Tokea uje mwezi mmoja umeshatuma chochote kule kwa watoto?
Nimetuma kiasi kidogo sana.
Na watoto wanaishi na nani hivi sasa huko Shinyanga?
Nimewaacha kwa ndugu zangu.
Je, baba zao au baba yao mzazi yupo hai mpaka leo? Ameshafariki. Sasa kibinafsi kosa lako ni kuja Zanzibar bila ya kutambua kwamba Arusha kuna sekta binafsi ambazo zinaweza kunisaidia. Ila labda hemu toa maoni yako kwa serikali ya Zanzibar, ikiwa wewe ni mkazi wa Shinyanga, nini hasa unahitaji kwa serikali ya Zanzibar au sekta binafsi wakusaidie ili upate kurudi Shinyanga na uendeleze maisha yako na watoto wako? Kitu gani hasa wakusaidie? Mtu wa maoni yako.
Mimi nataka msaada wowote wa kuweza kunisaidia na familia yangu niweze kusomesha watoto. Sasa serikali ndio itaona kitengo watakachotenga.
Msaada kama wa kiasi gani ukipewa unaweza ukarudi nyumbani na ukaendeleza familia yako na vile vile ukaendeleza maisha yako hata kama kwa kulima au kufanya biashara ndogo ndogo?
Nikipewa milioni 1 naweza kufanyia, hata naweza kuiendesha na biashara yenyewe ndogo ndogo.
Kwa milioni 1 tu inakutosha kufanyia biashara na kuhudumikia watoto na utaacha kabisa kazi hii ya ombaomba.
Kwa kweli ni ngumu.
Kwa sababu lengo letu sisi ni kuacha kabisa kazi hii ya ombaomba. Licha ya kuwa utapewa milioni 1 utapewa sawa, lakini kazi hii ukawa unaendelea nayo inakuwa ni sawa sana na zero. Sasa kwa hiyo ongea kibinafsi, ukipewa milioni 1 tayari kazi hii utaepukana nayo na utaendelea na biashara zako, au ukipewa milioni 1 utaendelea na biashara zako na huku unasomesha watoto.
Hapana, hapo nikipewa milioni 5 ndio nitaendelea kusomesha watoto na biashara zangu.
Kwa si milioni 1 tena, ni milioni 5 sasa hivi.
Milioni 5
Kwa ukipewa na biashara ya omba omba utaiacha.
nitaiacha kweli.
Mwanajamii, nikiwa na mama hapa, nadhani tumemsikia anasema kwamba atakapopata msaada wa milioni 5 tu basi ana uhakika wa kuacha biashara hii. Kwa hiyo mwanajamii unatusikiliza, usisahau kuungana nasi na kubonyeza neno subscribe. Kwa msaada zaidi wasiliana nasi nambari 0778649061 ili kumpata mama huyu wapi alipo na uweze kumsaidia, kwani kutoa ni moyo na si utajiri. Nadhani tumesikia kilio chake na kitu gani kilichomleta Zanzibar na kitu gani kinomfanya mpaka leo aombe. Ni ugumu wa maisha tu ya kuhudumikia watoto wake na mlo wake wa kila siku. Mwanajamii, tunakuomba ushirikiane na sekta binafsi ili kuwasaidia watu hawa. Asante kwa kunisikiliza na kuniangalia, na hapa tutaelekea kwa mama mwingine ambaye atajitambulisha jina lake na atajitambulisha wapi anapotoka ili serikali ama sekta binafsi ijue nini tatizo la kuweko hapa. Asalamu alaykum. Vipi hali mamangu? Mzima? Labda mama jitambulishe kwa jina, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Modesta Kidamali, nakaa Shinyanga.
Shinyanga. Kwa Zanzibar watu kutoka Shinyanga ni wengi sana bila shaka. Mama, Shinyanga, kitu gani kilichokufanya kutoka Shinyanga mpaka kuingia Zanzibar? Ni mikoa tofauti.
Kuomba msaada.
Na Shinyanga bila shaka umepita mikoa isiyozidi zaidi ya 4. Sasa je, hujapata sehemu nyingine ya kwenda kuomba msaada mpaka kuvuka boti kuja Zanzibar? Kitu gani kilichokushawishi kuja Zanzibar?
Niliwaambia watu huku wanapata msaada.
Na watu gani labda waliokuambieni kama watu huko wanapata msaada?
Walemavu
Labda mama, una ulemavu wa kitu gani? Ni mguu au mkono au sikio? Na nini chanzo cha mguu?
niliugua tu,
Kwa hiyo huwezi kutembea.
siwezi.
Lakini inavyoonekana afya yako iko nzuri, labda mguu ulivunjika sehemu gani ikafikia mpaka stage huwezi kutembea? Mama, tatizo gani ambalo lilokupelekea haswa kuja Zanzibar na kuamua kuingia katika biashara hii ya kuombaomba?
Watoto wangu wanakosa matumizi.
Ni watoto tu. Watoto baba yao yupo hai ama?
Amefariki, baba yangu amefariki.
Na upande wa baba yao
Hamna.
hamna hata mmoja. Kwa mhudumikiaji ni wewe. Kwa sasa umewaacha na nani watoto Shinyanga?
Nimewaacha na wajirani
Sasa ikiwa majirani wanawahudumikia, kwa nini hicho kipindi ambacho mwenyewe uko huko majirani wakashindwa kuwahudumikia na kukupa msaada, ukaamua kuja huku na kuwatelekeza watoto?
Wamenipa mpaka wakachoka, nikawaambia na mimi nikatafute kazi.
Ikiwa wamekupa mpaka wakachoka, kwa nini ulikuwa usije nao Zanzibar na ukaamua kuwatekeleza huko? Na hakika kama wanahudumikiwa, wanasoma chuo, na nani anayelipia ada za chuo na shule?
Wanasoma chuo. Naomba omba tu mimi na mama yao.
Sasa umeona biashara ya kuomba kwamba inaweza ikakusaidia kuwahudumikia wao pamoja na wewe mwenyewe. Kwa tatizo ni watoto tu.
Na njaa sasa tunakosa.
Njaa mkoa wa Shinyanga kuna sekta mbalimbali kina mama wanashirikiana kulima, kuna SACCOS za kujiunga.
Yameungua najua.
Kwa mashamba yote ya Shinyanga yameungua. Pole sana ikiwa yameungua mashamba ya Shinyanga. Labda hebu toa maoni yako kwa serikali, kitu gani usaidie serikali na sekta binafsi hivi sasa wanakuangalia, kitu gani ambacho unaweza ukasaidiwa kikakufanya wewe uache biashara hii ya kuombaomba na urudi zako Shinyanga kwa ajili ya kuendeleza maisha yako?
Milioni 6.
Wewe usaidie milioni 6. Kwa ukipata milioni 6 biashara ya ombaomba unaiacha na unaendeleza maisha yako.
Kabisa.
Jamani, sekta binafsi na serikali, tumemsikia mama anasema tatizo kubwa lililomleta Zanzibar ni kutokana na matunzo ya watoto wake pamoja na njaa, na mashamba yote yameungua Shinyanga. Ili aachane na biashara hii basi asaidiwe milioni 6. Wanajamii wanakusikiliza na wanakuangalia, na mwenye imani atakusaidia kupitia nambari zetu 0778649061, na wewe hapa utaacha namba yako kwa lengo mwanajamii yoyote au sekta yoyote ikitaka kukusaidia basi itakusaidia, lakini kuomba omba sio solution ya kutatua matatizo yako.
Ndio.
Solution, kuna sekta binafsi ambazo zimewekwa, unatakiwa ujiunge katika sekta zile ili serikali ionyeshe msaada wake kwenu, lakini serikali haiwezi kukusaidia ni mtu mmoja mmoja kama hivi. Wewe milioni 6, yule milioni 5, serikali ha. Endelea na sakata hili, labda utujuze, uwajuze wanajamii kwa jina unaitwa nani na mkazi wa wapi?
Mimi
Nani? Lukmisha.
Misha Mbogo.
Ni mkazi wa wapi Faza?
Yeah.
Mkazi wa wapi?
Kazi. Mimi hapa hapa.
Ni mzaliwa wa Zanzibar?
Shinyanga.
Mzaliwa wa Shinyanga.
Lakini Zanzibar na miaka 6.
Kitu gani kilichokupelekea wewe kuja Zanzibar kwa biashara hii?
Na matatizo yangu shida
Na sababu gani ambayo iliyopelekea ukapata tatizo hilo?
hii tatizo ya ukoma.
Ni tatizo la ukoma tu. Na umejaribu sekta yoyote kuomba msaada ikiwa binafsi ikiwa ya kidini kwa kusaidia tatizo lako?
Mimi najaribu moshi naomba kaja Dar es Salaam, Dar es Salaam na watoto wawili.
Je.
Sasa watoto wanasoma. Sasa ndio hivyo mpaka nikafika huku.
Na umeona biashara ya kuomba ni solution ya matatizo yako?
Inanisaidia sana matatizo yangu, naacha watoto wa shule, wakati unapata unarusha hata kuomba.
Labda unaishi kwa nani na nani ambaye mwenyeji wako hapa Zanzibar ikiwa ni mkazi wa Shinyanga?
Huku nakuja kwa watu tu, tunafahamiana nao.
Nyumba gani ambayo wewe unatumia kwa makazi na masuala ya malaji?
Huku nakuja anaitwa Juma.
Umekodi au umejenga?
Nalalaga.
Unalalaga tu. Kwa hiyo ulipage hata kodi. Sasa hebu toa maoni kwa sekta binafsi au mtu yoyote ambaye mwenye msaada wake, kitu gani ambacho wewe usaidiwe ili uepukane na biashara hii ya ombaomba?
Mimi kama hivyo basi na milioni 8 hiyo itanisaidia,
Kwa kweli ukipewa milioni 8 inaweza ikakusaidia
itanisaidia hiyo
na ukaachana na biashara hii ya kuombaomba.
kabisa. Milioni 8 milioni 8 nitaacha kabisa.
Na endapo utakapopewa milioni 8 utazifanyia kitu gani ili uweze kuepukana na biashara hii ya ombaomba?
Mimi nitafanya biashara kubwa, nanunua hata mahindi naenda nanunua
Ina maana hivi sasa una uwezo wa kufanya biashara ila mtaji tu haupo.
mtaji tu hamna.
Asante sana.
Asalamu.
Labda ujitambulishe kwa jina, unaitwa nani?
Naitwa Hamisi Juma Masoko.
Brother Hamisi ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa hapa hapa Zanzibar,
Zanzibar maeneo gani? Zanzibar ni kubwa.
maeneo ya Jumbi.
Maeneo ya Jumbi. Labda Brother Hamisi, Tatizo gani hasa lilikupelekea kuingia katika biashara hii ya ombaomba ambayo Zanzibar kwa sasa haitakiwi na wewe umeingia katika biashara hii?
Sawa sawa, mimi ni kwanza ni mwathirika, sina msaidizi, kwa hiyo nahisi bora nipate mle kutokana na kuwa natumia dozi na dozi ninayotumia ni kubwa, kwa hiyo nipate kula, nipate mambo ya kula nile na mambo mengine.
Ndio. Ndio. Tatizo ni mwathirika. Kiundani zaidi, Zanzibar kuna vitengo mbalimbali ambavyo waathirika wanasaidiwa haswa kwa masuala ya dawa, masuala ya tiba na vile vile katika milo yao ya kila siku. Je, umejiunga katika sekta gani ambazo Zanzibar hivi sasa zipo na waathirika wanashughulikiwa?
Mimi nimejiunga katika kuchukua dawa tu, katika hiyo sekta nyingine sijawahi wala sijaenda wala sijawahi.
Na kwa nini usijiunge mentally? Pale watu wanaenda wanachukua dawa asubuhi, kuna mlo mzuri wa uji, wanapata lishe, namna ya kujihudumikia na tayari afya zao zinarudi. Kwa nini umechukua hatua hii ya kuombaomba hali ya kuwa vitengo vipo vinavyoshughulikia watu kama hivi?
Hamna sasa, hamna, kutokana kwa mimi sio leo, nilikuwa naenda.